Umefuata nini lango?
Sani mtoto jini mahaba, tutwa jini mahaba. Mtoto jini mahaba, tutwa jini mahaba. Fitina mwisho ni ubaya na ubaya ni aibu.
Usiniogope, sio njozi, ni kweli. Mi sio adui wa huyo mtoto, mi ni mlinzi wake na mi ndo mama yake.
Sani mtoto jini mahaba, tutwa jini mahaba. Mtoto jini mahaba, tutwa jini mahaba. Fitina mwisho ni ubaya na ubaya ni aibu. Mtoto wa jini mahaba.
Niambie.
Kaa.
Nawahi kwa kweli, nimetoka huku kijijini sasa hivi, nimechoka.
Sasa ukae mara moja tuongee. Wewe unawahi nini na sasa hivi? Jua bado jeupe hivi.
Ah,
Nakwambia ukae, unaona unaogopa ogopa, unaogopa nini? Kwani mtaa hujui na wewe?
hata kama siwajui, lakini huu mtaa mimi sio na mazoea na mtu hapa mtaani.
Eh. Hata kama mimi nimekuta, kwani unijui?
Ah, ndo uongea na kusikia.
Mimi nikwambia ukae hapa na unaogopa ogopa nini?
Yaani nikae, yaani sasa si ndo nishakaa ndo uzungumze.
Sasa mimi nakuita muda wote wewe unasema oh, mara nini mara sijui nini. Wewe mbona uelewi nini mdogo wangu na yeye?
Eh, kwa hiyo unanifananisha mimi na Wasubati, yaani ukiangalia tunalingana mpaka kwanza kuniita mdogo wako.
Sasa kwani unajiona mkubwa hapa?
Basi tuzungumze kilichotuita.
Unaelekea wapi kwanza huko?
Naelekea nyumbani.
Sasa nyumbani kufanyaje sasa hivi? Mbona unawahi jua yeye bado kabisa hivi unawahi nini naye? Tukae hapa tupige pige tu story au unasema?
Ulichoniitia ndo hicho kwamba nikuje nikae au nikuje nikusikilize nikwende.
Nisikilize mimi ninapokuambia. Mimi si ndo mwanaume nakuita.
Aya, sasa zungumza niwahi kuondoka.
Sasa mbona unaniharakisha besti? Kwani tumegombana?
Eh, mimi ndio jinsi ninavyoongea. Ukisema nikaze sauti niongee taratibu na chelewa, alafu ninawahi mbali.
Sasa sikia nikwambie. Unajua mimi nakuonaga onaga sana unakujaga hapa mtaani kwetu alafu bila hata mtu yoyote. Muda wote uko mwenyewe mwenyewe unatembea. Sasa mimi nataka nikwambie jambo hili moja. Unaona huu mtaa watu wote wananifahamu mimi hapa, wanajua kabisa mimi ankali sio nchi. Yaani sio nchi, yaani wanajua kabisa kweli ankali kweli ankali kweli. Sawa. Kwa hiyo yani wewe chochote kitachofanyika hapa mtaani, wewe unataka kwenda sokoni, unataka kwenda wapi, niambie mimi. Sawa.
Kwa kuwa wewe ni mwenyekiti wa huu mtaa.
Sasa nawe nakwambia unaanza kunichamba. Wewe mimi nakuelekeza kitu kizuri sana.
Ah,
Yaani nakuahidi kwamba ni chochote unachokihitaji hapa mtaani, wewe niambie mimi. Sawa.
nakusikiliza. Kumbuka hapa tupo mgumu mpaka nije nifike Bunda so leo. Aya.
Sasa chingine, unajua nini? Wewe ni mwanamke mzuri sana hapa mtaani ujue. Yaani natamanigi muda wote hata nikuoneone unapokuja kujaga ili ushinde maskani magetoni nini ule kila kitu unachokitaka. Unasemaje?
Vijana huko ni wahuni. Unanifananisha na kina Robi na kina Gato unaokutana nao kila siku mtaani, unifananisha na mimi.
Sasa wewe mimi nimezungumzia wale nimekuzungumza na wewe, mbona
Safari toto wa jini
Haya, zungumza.
unakuwa hivyo?
mahaba,
Eh.
Nimeropoka, zungumza.
Nakupenda sana. Sawa.
Yaani unanipenda mimi.
Ndio.
Kumbuka nishazoea kula yale mang'ombe.
Ng'ombe?
Ng'ombe.
Sasa ng'ombe mzima utamaliza?
Hii! Yaani kule kwetu ng'ombe tunamla siku mbili, watu sita pamoja na kichuri, alafu anze kuleta habari zingine.
Aisee, kweli leo nimeingia mkenge. Kwa hiyo nataka uniambie umekula ng'ombe peke yako wewe?
Ah, ng'ombe. Mimi nataka ng'ombe.
Unaweza?
Naweza.
Sasa unataka ng'ombe?
Mm.
Sasa ng'ombe wenyewe hata magetoni hujafika unataka ng'ombe. Je,
Kwenu kwanza mnapikaga busara?
Busara ndo manini?
Ah, busara ni jinsi fulani hivyo wanatumia kule, wewe mpaka leo huna.
Unaniumiza bana, ni taratibu.
Yaani nakugecha taratibu hivi afu unaanza kuongea pumba. Yaani kule binti wanagetwa sana, yaani hivi nimekupapasa.
Sasa wewe mwanamke vipi huyu? Sasa mimi mbona tunaongea vitu vizuri unanipiga, wewe unajua unaniumiza. Hivi wewe mwanamke unajielewa wewe?
Kwanza unaonekana mwili wako ni wa chips. Utaniweza kweli baba?
Nakuweza vizuri.
Mimi napenda vile vya hivi.
Nini?
Mm.
Unataka nini?
Ngoja kwanza nicheke.
Hakuna kitu ambacho mimi nakishindwa. Kwa hiyo twende magetoni alafu uone nikuonyesha mimi kwamba mimi Naweza.
Kweli unaweza? Mimi napenda kuanzia bafuni kabla hujafika ndani tuwe tayari. Unaweza?
Mimi nikajua unasema kuanzia nje, kumbe bafuni.
Anza kuzungumza. Alafu mwili wako unaonekana wa mayai.
Mayai vipi? Mimi niko vizuri, nataka nikuonyeshe.
Unaweza?
Nikuonyeshe.
Unaweza?
Naweza ndio.
Vipi sasa una hela ya chips nikuende maana nishachelewa.
Sasa na yaani mimi umenikuta hapa nimekaa hapa hata kula siri, alafu unaniambia masuala tena ya chips.
Eh, hivi kwembe kweli wewe ni mshamba. Hivi umezaliwa huku Butiama au umezaliwa Mgumu?
Mimi mtoto wa Dar es Salaam kitambo hapa, kula hapa ng'ombe
Wanaume wa siku hizi ni mabairi. Yaani nakuomba tu boku unapanua midomo. Nikikuomba hiyo hela ya kunihudumia utaweza?
Twende magetoni ukachukue.
Kwenda huko bana.
Yaani kuhusu chips, kuhusu hizo unahesabu busara, sijui ng'ombe wewe usiwaze. Mimi geto pale ukiingia tu fresh nakupa kila kitu.
Yaani nyie ndo wale mnatuambia kwamba ukija kwangu nakupa kila kitu kama maneno ya Yesu, alafu unazidi kupauka tu mtaani. Kwa hiyo niondoke au?
Kwa nataka kufanyaje sasa?
Sema nini?
Eh.
Ngoja nikipeleke nitakirudisha baadaye.
Safari mtoto wa jini mahaba, usiku ukitanda, siri zinaamka. Kuna mtoto duniani mwenye historia ya ajabu, mama yake si wa kawaida, na safari yake bado haijaisha. Umezaliwa na siri moyoni, wengi wanakutafuta, lakini nani atakulinda? Mtoto wa jini mahaba, njia yako imejaa majaribu, lakini usiogope, mwisho wa siri utajulikana. Beti Awani alizaliwa kimya, dunia haikujua. Mama yake akaficha siri kubwa. Kila aliyemwona akaona mtoto, lakini ndani yake kuna historia. Usiku sauti zikasikika, mambo ya zamani.
Ah, bwana we. Ale ntegule bwana. Bwana. Yaani hapa ndugu yangu hapa. Yaani mguu wangu ulikuwa na kufuata kwako.
Unafuata mimi?
Yaani kama nimekuona kama bahati ndugu yangu. Eh?
Naambia sasa shoga yangu.
Ah, mimi bwana, mimi shoga yako bwana. Mbona unaanza kunivunjia heshima ndugu yangu?
Naambia ndugu, najua ulimi hauna mfupa jamaa, unakatileza tu.
Ah bwana, hiyo ni misemo tu. Yaani mtu akiamua kukutukana bwana, anasingiza mambo mengine bwana. Wewe umeshanitukana bwana, mimi shoga yako bwana.
Hamna jamaa, sasa mimi kutukana. Wewe jamaa yangu kabisa nikutukane mimi kabisa, nitakutukanaje kabisa? Unajua sasa mimi ndo jamaa yangu wewe.
Haya bwana, tuachane nayo bwana. Mimi nimeshakuzoea bwana, ni mtu wa maneno mengi bwana. Sasa sikiliza. Yaani mimi lengo langu bwana, mimi nahitaji bwana unipeleke kwa mtaalamu. Mimi nahitaji mtaalamu bwana. Mimi nafikiri matatizo kila mtu hapa anayajua bwana, matatizo yangu ni nini bwana.
Sasa unakasikia sasa. Sema sasa yani bamanga lulu nene bali kule, abamanga banune bali kule sana.
Abamanga bwana wako wapi bwana? Mimi nakwambia nipeleke kwa mganga bwana, wafanza kuniambia wa manga si manga, wamanga wamefanyaje bwana?
Una tatizo gani kanakusumbua? Au unanitafuta mimi?
Mimi na tatizo gani bwana?
Eh.
Mimi tatizo langu bwana ni mtoto bwana.
Katoto kako kanafanyaje katoto kako? Sasa katoto kanafanyaje?
Ah, mtoto bwana, mtoto bwana, mtoto jini bwana. Mtoto jini makata bwana. Ndio maana nilikuwa nataka kuna nini nipate mtaalamu bwana, niweze kumbadilisha huyu binadamu bwana.
Sasa unakasikia sasa. Sasa mimi sasa nani mimi wamanga wangu wapo yani wali kule sana. Sasa
Sasa bamanga bamanga bwana, nakwambia bwana nipeleke kwa mtaalamu, unaanza kuniambia bamanga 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 si milima bwana.
Nani nakamaanisha hivi kwamba waganga wangu mimi yani wako mbali. Yani maana yake yani paka nakawapigia simu. Nikawapigia simu nikawapata, nakaongea nao kabisa, wewe nitakujulisha tu. Sasa nakwambia nipe siku kama hata mbili tatu hivi, maana nawapigia polepole.
Yaani unawapigia polepole, ukiwapigia sana ungewapigia sana hapa hapa tukanipa majibu bwana.
Hamna, yani nakawapigia polepole, maana yake na wenyewe nikiwapigia haraka ndio watashindwa kuelewa.
Kwa nini unawapigia polepole bwana?
Yani wenyewe hamna kuelewa kabisa nikiwapigia haraka haraka.
Maana yake unawapigia unakata, unawapigia unakata au unawafanya
Yani sasa hivi naenda kwanza kwenye kahawa hivi, nakatoka nikaa nyumbani nakatulia nakawapigia. Unaona, nikawapigia watani, yani wakaniambia ndio nitakuja naenda kuambia, sawa?
Ah.
Eh.
Sawa bwana, ndugu yangu. Mimi nafikiri kwamba kikubwa tu zingatia ndugu yangu. Na shida kweli kweli.
We malaga shida malaga imbeho nene naliho du, sawa? We malaga mbeho nene naliho du.
Ah, aisee, kweli kweli unanichanganya. Hata chenyewe unachoongea mimi mwenyewe sikuelewi. Si unaongea kilugha gani bwana? Si Kiingereza ki nani Kirubashi kisi kilugha gani bwana?
Ah, hamna, yani nakasema hivi kwamba wewe maliza tu shida, mimi nitakupigia. Yani unaona tu simu kabisa tu kwamba sukuma ananipigia kabisa. Wewe unajua kwamba tayari mambo yako sawa kabisa.
Sasa tatizo lenu Wasukuma ndugu yangu. Yaani mtu akikuletea shida, wewe hutaki kuongea Kiswahili, yeye mtu akuelewe vizuri. Sasa unaongea Kisukuma kwa sababu mimi sikuelewi. Unajua nyinyi Wasukuma mna matatizo bwana. Ah?
Hamna, si hamna matatizo. Yaani mimi nakuwa nakwambia kabisa hivi kwamba nikawapigia waganga wangu nakawaambia, alafu naye nakakupigia na nitakwambia tu wewe subiri tu. Yaani wewe kasubiri. Yaani subiri tu.
Sio Sio nani wa gwangwa, sio wa gwangwale wa sio wa kuwapiga sio wa nini. Mimi nimekwambia nahitaji dokta, nahitaji dokta mganga wa kienyeji. Sasa unaanza kuniambia kilugha chako. Wewe unafikia hauna nitukana bwana.
Hamna, yani sio mimi nakutukanaje wewe shoga yangu na wewe shoga nakutukanaje shoga?
Ah, shoga wewe. Hebu rekebisha kauli yako mwanangu.
Nakutukanaje mwanangu hata na mwanangu hata toka zamani.
Ah bwana, wewe nenda bwana, naona umeshanipotezea siku bwana. Hamna shida bwana. Mimi najua wewe ni mwongeaji sana bwana. Kazi ni kuongea tu. Eh? Una beti nitawapigia kidogo kidogo. Eh? Eh, kwa maana ukiwapigia sasa, ungekipigia sana hapa ili nikapata majibu hapa hapa.
Nakawapigia sana tena wananandili mimi yani wenyewe hamna kuelewa, nikawapigia sana. Yani nataka polepole ndio na wewe ndio sawa sawa.
Haya bwana.
Haya.
Haya poa bwana.
Safari mtoto wa jini maha, usiku ukitanda siri zina
Na bora nimekuona na hivi. Kwa nini msitulie nyumbani kwenu? Kwa nini mnapenda kufuatilia mambo ya watu yasiyowahusu? Hivi nyinyi mbona mtulii majumbani kwenu? Umbea umewazidi wadogo zangu. Punguzeni jamani, eh?
Tukaambia inakuhusu nini?
Inaambia inanihusu nini? Hivi mimi nakwambia kukufundisha, wewe hujaijua dunia bado, alafu wewe mtoto mdogo sana, sawa? Mimi nakwambia punguzeni umbea, mtakuja kujuta. Hii ndo dunia, sawa? Mi nawaambia tu, yaani mimi nawapa tu taarifa au habari. Sasa mkijifanya mna midomo sana, hii dunia itawafundisha.
Hivi wewe kila siku utakavyotuona mambo hayo hayo tu umbea. Kwani kinachofanya tufuatilie kitu gani?
Hey.
Kwani unataka kutuache? Kama unataka uwe grupu moja na sisi, tunakukaribisha. Ukome kutufuatilia kwenye mambo yetu. Tuache umbea tufanye wenyewe, itakalotukuta na tukuta wenyewe.
Wapi kaja.
Ambie Msukuma.
Ati eti wewe na ndio namuelewaga. Na lango.
Lango.
Kwa maana lango jana mimi akanikuta kule na ni mimi yani mimi nilikuwa naenda kwenye kahawa, unaona? Na nikuta ananiambia kwamba sijui anataka nimpeleke kwa mganga. Au mimi mwenyewe mganga sina sasa, unaona? Ndio maana nakwambia wewe eti.
Hatutaki kutufuatilie. Kwa nini wewe uelewe?
Hivi haujui mimi nawaambia kwa faida yenu, eh? Hii ndo dunia. Acheni nyinyi, bado watoto wadogo, sio kila la mtu mnalijua, kila la mtu mnalijua. Hii dunia itawafundisha wadogo zangu. Mimi ni mkubwa kwenu, kwa hiyo naombeni mnisikilize.
Kama sisi wambea, tusiwe wambea, wewe hatutaki kutufuatilia, utuache na umbea wetu. Kila siku tukuta umbea umbea. Kama wewe unataka umbea na wewe, ingia katika grupu letu.
Iwe mwanzo na mwisho kutufuatilia tena, ukome kutufuatilia. Ukiniona ujue umenisimamisha. Ukiniambia yale ya nyuma nitajua cha kukufanya. Fuatilia ndugu zako au jifuatilie mwenyewe. Na ukiniona siku nyingine sitaki kunisimamisha kwa mambo haya. Labda una neno lingine.
Safari chatoa jini maha. Usiku ukitanda siri zinaamka.
Yaani mimi nashindwa kumuelewa kabisa Lango. Ananiambia kila siku nikutana naye ananiambia mambo ya mganga, nimpeleke na mganga, nimpeleke kwa mganga. Hapo na mimi mganga sina kumpeleka. Hata hapo sasa nampeleka mimi wapi sasa?
Unajua nini bwana?
Eh.
Yule Lango yule nimesha kumuelekeza kuhusu swala la mganga yule.
Eh. Eh.
Lakini akanipuuzia.
Kumbe
Kila nikimgusia kuhusu ule mtoto wake tu.
Eh.
Mambo yanakuwa mengi, anakuja juu ana panic. Leo hii anakufuata yeye anataka kwa mganga.
Eti mimi jana nakutana naye ananiambia tu nipeleke kwa mganga, anatafuta mganga, mtoto wangu ananisumbua jini, mtoto wake anasema kwamba mtoto wake anakasema kwamba jini. Sasa unasikia sasa? Eti ananiambia mimi nitafutie mganga. Yaani mwenyewe hapo hapo unaniona hivi mwenyewe anatafuta mganga sana kabisa. Yaani demu wangu anasema ananisumbua kabisa. Yaani kazi unamfuata nakamuelezea lakini anakataa. Anasema kwamba mimi mshamba, yaani mambo wewe wakuja ananiambia ngosha. Sasa ndo akatafuta dawa kabisa hivi nakaniona hivi mimi mwenyewe. Jina akaniletea tiba hamna kueleweka.
Yaani na wewe Msukuma unatafuta dawa ya mapenzi.
Sasa utafanyaje baba wakati kajoka kanapanda mtungi na jamaa yako na yeye anisaidie.
Hamna kweli, lakini nimeshangaa Msukuma kutafuta dawa ya mapenzi kwa sababu huko ndo dawa zinapotokea unajua.
Nisaidie sasa. Unasikia kitu nakwambia hivi. Yaani usidanganye Msukuma kila dawa Sukuma anayo. Unaona? Lakini siku ile tunakazaliwa mimi sema kule nakazaliwa mimi waganga hamna. Yaani nakwambia kanamka na kapo pamoja kanamka ananikataa kabisa, ananikataa kanasema mimi ngosha nakaa
Kwa hiyo na wewe Msukuma unataka dawa ya mapenzi.
Eh, si jogoo anakapanda mtungi na jamaa wangu hamna kuelewa kani wewe. Eh?
Kweli nimeamini kuwa yaone.
Sasa ndio nakuwa naona na mimi.
Sasa kwenu huko ndo zinatoka dawa zote. Dawa za kila kitu. Kwa hiyo inakosa dawa za mapenzi.
Unajua kule nakoishi mimi hamna dawa. Hamna dawa. Kule hamna waganga. Naona ndio mwenyewe nakwambia wewe kama unaye na mpeleke unakwambia nakupa 10,000 sawa? Sawa.
Kuna swala la hela hapo sijali. Hapo kwa swala la hela Limeisha hilo swala.
limeisha. Nakupa hela sawa. Sasa fanya sasa huo kweli. Alafu mimi Lango ananisumbua, unanifanya hapo nifanyaje fanyaje Lango?
Kuhusu Kuhusu Lango wewe ukionana naye, labda jambo limeisha.
ananisumbua eh.
Kwa sababu kwa kwangu hapa hamna ambalo linashindikana. Kila kitu kinawezekana hapa.
Aha.
Mimi namwamini mtaalamu wangu.
Sawa sawa, hapo nacheza kama pele, hapo nacheza.
Yaani wewe usiogope kabisa yani. Mimi sije kuangusha bwana Msukuma.
Basi sawa sawa. Sasa fanya juu chini, fanya kama jambo lako sawa.
Msukuma nataka nitapeli Lango. Nenda kumwambia.
Yo, wewe sikia, sikia, nakwambia. Usiende kumwambia sawa, nakupa kitu sawa. Sawa. Usiende ukimwambia nakuloga. Sawa. Nitakuweka msukule, msukule tunatafuta kuzinunulia Kongo, Burundi, lakini wewe una kumbe zingine zinakatembea. Nakuloga nikuue. Ah, nenda na kucheza. Toka hapa. Nenda. Nenda kabisa. Nakukuona nakukuua. Nenda. Nenda kwani? Nenda kwa mama yako. Nenda.
Vipi? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima, unatokea wapi?
Yaani huku unatokea zangu nyumbani, nilikuwa huu mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Yaani hapo hapo ndio kukutana na huko na Neema. Yaani kila siku akiniona tu mambo yale yale, acheni umbea, acheni umbea. Yaani mimi naona shoga yangu yule, tukimwendea hivi hivi kimya kimya yule. Hatatoboa. Yaani yule cha kumfanya. Tumfuate kwa tukamchame na ikiwezekana tumdunde kabisa. Mimi naona bora tukwende tu ndugu wangu.
Yule usikute katupangia tupije huko, tunaenda tudunde tulina manundu.
Anatuwezea wapi bwana, twende.
Hajakudunda kweli.
Aka.
Hajakudunda.
Hajanidunda. Ananiweza, ananiweza.
Anakuwa mbona hujampiga pale?
Mwili wote ningepekea yangu, si ningedundwa mimi pale.
Kakupiga bwana, usiongope.
Bwana tuondoke kwa matani.
Ah, twende. Kakupiga. Una manundu kweli?
Haya, mna shida gani?
Wewe kwani kule ulinisimamishia nini?
Kwani umbea mnaofanya mtaani watu hawajui eh? Au mmekuja hapa kutaka nini tena?
Unavyotaka wewe na sisi tunataka.
Na hapa tumekuja tumekufuata wewe. Wewe kilichokufanya utufuate kitu gani kama sio umbea? Kama umbea wote sisi tunaambea tu. Tena nisikilize, unikome tena unikome tena. Mambo yangu hayakuhusu, pata yako.
Wewe utabakia kuwa mtoto na mimi mtu mzima, lazima niwaambie nyinyi wote wambea. Hivi nyinyi watoto wa siku hizi mnajikuta sana, si ndio? Nitawatandika makofi kama siwajui. Tokeni.
Kwani shogangu, huyu kwanza anajikuta nani hapa mtaani? Yaani kwanza licha ya hivyo, yaani unanikera wewe, ningekuwa mchawi yaani ningekunyonga. Basi kufanya kilichotuleta. Mbona funga macho?